Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Alhamisi nyingine Mwenyezi Mungu ametupa kuwa kwa pamoja kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu, neno na ambalo ni la kutuhimiza, neno na ambalo ni la kuturekebisha, neno na ambalo ni la kutupa mwelekeo na pia kuweza na kutukemea. Maana Biblia inasema kwamba kila neno lililo na pumzi ya Mungu liko na kazi yake, ni la kurekebisha, ni la kuhimiza, ni la kukemea na kuwapea watu wa Mungu mwelekeo, na ili mtu wa Mungu awe amekamilika pasipo na kupungukiwa chochote. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na iwapo hujasubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule YouTube channel, tafadhali subscribe. Uko pale, ungependa kuzungumza nami, ungependa tuombe kwa pamoja, ungependa kutoa sadaka zako, hizi ndizo nambari zangu 0792 593648, 0792 39 0792 593648, 0792593648. Hizo ndizo nambari zangu na Mungu atakubariki. Na pasipo na kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini kabla na hapo tuombe. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni asante kwa Alhamisi nyingine ambayo umeweza kutukirimia siku hii ya leo Mungu wetu, na ambao umeweza na kutukirimia Mfalme mkuu na mtakatifu, nafasi nyingine umeweza kutupa ya kukutumikia Mungu wetu. Tunakushukuru Baba, tunasema sifa, utukufu Mfalme zikurudie wewe uketie juu zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu. Tunapolipokea neno lako alfajiri ya leo Baba, wache ili neno Mungu wetu likamuhimize mtu mahali, likajenge imani ya mtu, likampe mtu mtazamo mpya, likampe mwelekeo, likamrekebishe. Na juu zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu, mtu wako akawe amekamilika pasipo na kupungukiwa na chochote, maana ili neno ndilo ulilotupa, na ili neno tukilifata, ili neno tukilitii, tutaingia katika pumziko lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, zungumza nasi siku ya leo, tuongoze siku ya leo Baba, katumulikie katika njia zetu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo ninalisoma katika kile kitabu cha Kutoka, nasoma kunradhi, nasoma katika kitabu cha Ruth, katika kitabu cha Ruthu ama ukipenda Ruth chapter number 1 verse 22. Ruth sura ya kwanza mstari wa 22. Ruthu inaitwa vile kwa Kiswahili, na Biblia inasema basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shayiri. Na hivyo hapa tunaona huyu ni Naomi. Kwanza tuelewe ili tushike hili kwamba maisha yalikuwa mema kwa Naomi na maisha yalikuwa mazuri katika nchi ya Moabu, lakini mumewe akafa. Ndio walikuwa wametoka Bethlehemu, maana kulikuwa na njaa, wakatorokea ile nchi ya Moabu, na walipoingia pale maisha yalikuwa mazuri, maisha yao yaliendelea vizuri, lakini Naomi akampoteza mumewe na ambaye alikufa. Na hivyo miaka 10 baadaye wanawe wawili na ambao walikuwa vijana wake wawili pia nao wakaaga dunia. Na hivyo Naomi akabaki na wale wakwe zake au wakwe zake walikuwa wawili. Na hivyo tunaona ya kwamba kwanza Naomi alibaki akiwa mjane, na kisha wale wasichana wawili walikuwa wameolewa na vijana wake pia nao wakabaki kuwa wajane. Na hivyo Naomi akawaambia, mimi sasa sina mtoto na ambaye naweza nikawapa akawaoa, hebu kila mtu akusanye virago vyake na aondoke, aende zake, arudi kwao, arudi kwa watu wao, akatafute mume mwingine. Lakini tunaona ya kwamba kati ya wale wako wawili kuna mmoja Ruth na ambaye alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kuondoka na akasema, nitakaa na wewe mahala popote utakapoenenda, nitaenenda na wewe.
Ruth akakaa na yule na ambaye ni mama mkwe wake na ambaye alikuwa Naomi. Licha ya kwamba walikuwa wamevunjika moyo, licha ya kwamba walikuwa maskini, ikafika wakati Naomi akakusudia kurudi nyumbani Bethlehemu, kurudi Israeli. Na hivyo pale aliporudi Ruth waliandamana pamoja, maana alikataa. Yule mwingine alirudi kwa watu wao, lakini Ruth alikataa kurudi kwa watu wao, na akamwambia Naomi, nitakaa na wewe, nitaenenda na wewe, hadi akasema hata kufa nitazikwa na wewe, yaani mala utakapokuwa hapo ndipo nitakapokuwa. Na hivyo unaweza ukatafakari, Naomi akiondoka Bethlehemu alikuwa na mume na alikuwa na watoto na labda walikuwa matajiri, lakini sasa anarudi ana chochote, anarudi ana chochote. Alichorudi nacho, alirudi tu na msichana na ambaye alikuwa mke wa kijana wake. Wakati mwingine Mungu kuna mambo atayaruhusu katika maisha yetu, na anapoyaruhusu katika maisha yetu kwa sasa hivi, watu wanaweza wakaona kana kwamba huyu stori yake imeisha, huyu hatutawahi muongelea tena, huyu iko 1 2 3. Yaani watu watakurule out, hata wewe mwenyewe utajirule out kwa sababu ya yale mambo unayoyapitia. Lakini alfajiri ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba kuna mambo na ambayo Mungu anayatenda katika maisha yako, licha ya kwamba yanaonekana kuwa maovu, licha ya kwamba yanaonekana kuwa mabaya, lakini Mungu ako na mpango mwema kuhusiana na maisha yako. Angalia Ruth, unapoangalia kuhusiana na Ruth na Naomi, unapoona waliporudi Bethlehemu, Bwana Yesu asifiwe, waliporudi Bethlehemu pale tunaona ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi njema na Ruth pamoja na Naomi. Na tunaona waliporudi Bethlehemu, walirudi wakati watu kulikuwa na mavuno, wakati Bethlehemu kulikuwa na mazao, kulikuwa na utele, na waliporudi hawakuwa na chochote. Na hivyo Naomi akamwambia yule mkwewe wake, akamwambia sasa wewe ama yule mtoto ama yule mke wa mtoto wake na ambaye alikuwa ameaga dunia, akamwambia sasa utakuwa unaenda unafuata, maana Israeli kulikuwa na sheria, ukivuna haustahili kuvuna kabisa, unafaa kuacha nyingine, na ili wale na ambao hawana maskini na wageni wapate chakula. Hiyo ilikuwa sheria, hata unaposoma katika Agano la Kale, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na hivyo Naomi akamtuma akamwambia, utakuwa unawafuata, unaenda unaokota yale mabaki yamebaki. Na kulikuwa na mwanaume katika ule mji Bethlehemu, alikuwa anajulikana kama Boaz. Na huyu Biblia inamrekodi kama mtu aliyekuwa tajiri. Kwa lugha ya mtaani tunasema tajiri kuruka. Alikuwa mtu aliyejulikana, alikuwa mtu tajiri. Na akawa ameona Ruthu ama Ruth, na akaambia wafanyikazi wake kimakusudi, kwa wageni mnawacha zingine kimakusudi. Sasa si ile ya kuacha kawaida, kuna ile ya kuacha kawaida kwa watu wageni, lakini sasa akawaambia zingine mnawacha, mumwachia kuja okote. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa na mpango. Yote na ambao Naomi aliyoyapitia yalikuwa katika mpango wa Mungu. Ndio maana wakati wote si watu wote wa kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu na ambao wanateseka kwa sababu wako katika mpango wa Mungu, na kuwe makini zaidi, usije ukaingilia mpango wa Mungu. Kuna watu wanateseka na wanapitia hali nzito, maana wako katika mpango wa Mungu. Mungu anawaandaa, Mungu anawalainisha, Mungu anawaweka katika njia. Kuna mambo mengine unayoyapitia, si eti kana kwamba Mungu anakuchukia, si eti kana kwamba kuna dhambi umetenda, si eti kana kwamba kuna mambo maovu umeyatenda, lakini ni Mungu ako katika mpango wa kukulainisha na ili afikie katika mpango wake. Si Biblia inatuambia kwamba mpango alio nao Mungu ni mpango mwema, mpango wa kutupa matumaini, si mpango wa mabaya, ni mpango wa kutupa matumaini katika siku za usoni. Maana anasema nalikujua kabla umbike tumboni mwa mama yako, nalikutenga uwe nabii. Angalia, Mungu anajua. Unaweza ukajiuliza kitu, unaweza ukasema, hata nimesikia watu wakisema huyu Mungu siwezi nikamwamini tena, alikuwa wapi hiki kikitendeka? Labda Naomi angeanza kuuliza maswali, huyu Mungu Alikuwa wapi? Mume wangu akifa, watoto wangu wakifa, huyu Mungu alikuwa wapi? Angeishi na machungu. Labda Ruth naye pia angeuliza, huyu Mungu wa Naomi alikuwa wapi? Mume wangu akifa, wangeingiwa na machungu, wangeishi na machungu, na labda wangekufa na machungu. Lakini ashukuriwe Mungu, maana yote yaliyotukia katika maisha yao ilikuwa katika mpango wa Mungu. Si Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Si Biblia inatuambia hivi msikilizaji, kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Angalia, yote yaliyokuwa yanatendeka katika maisha ya Ruthu yalikuwa katika mpango wa Mungu. Naomi yalikuwa katika mpango wa Mungu. Na hivyo tunaweza tukasema yote mengine yanayotukia katika maisha yetu yanatukia kwa sababu ni mpango wa Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna watu walioitwa kwa kusudi lake. Naomi alikuwa katika kusudi la Mungu, Ruthu alikuwa katika kusudi la Mungu. Akaambiwa enda ukaokote yale ambao ni mabakishishi katika shamba la Boazi, na Boazi akamuona yule dada mrembo, na akamchumbia akawa mke. Na unaposoma pale utagundua ya kwamba Naomi, wakati na ambapo Ruth alipoolewa na Boaz walizaa kijana kwa jina Obed, na hivyo kutoka kwa yule kijana Obed naye akazaa kijana Yese, naye Yese tunajua vizuri zaidi, naye akawa na mtoto, na yule kijana akamuita Daudi, na ni kupitia kizazi cha Daudi pale ndipo Yesu Kristo alizaliwa. Na hivyo tunaweza tukarudi nyuma kwa Ruth na Boaz, tunaweza tukarudi nyuma kwa Naomi, maana Ruth angepata njia ya kwenda Bethlehemu, Naomi angekuwa, kwa sababu ilikuwa katika mpango wa Mungu. Si mambo yote mabaya yanayotokea katika maisha yako ni shetani amesababisha, la hasha. Mengine ni Mungu anaondoa na Mungu anakuweka katika laini yake, na ili akaafikie kile anachokitenda. Tunaona vizuri zaidi, huu ulikuwa katika mpango wa Mungu. Kwani Boazi angetoa wapi Ruth? Ilibidi Mungu asababishe yale aliyoyasababisha, kukawa na ukame Bethlehemu, ndio yule nyumba ya Naomi waondoke waelekee katika nchi ya Moabu. Kule pia wanakaa kule, wamekuwa sawa, lakini mume anakufa kule, watoto wanakufa kule, ana chochote, anabaki na wake wawili. Mmoja anawaambia sasa, nyinyi sina chochote cha kuwapa, sina mume mwingine. Angalia, lakini Ruth anashikamana na mamake Naomi na anamwambia mara utazikwa nitazikwa. Angalia mpango wa Mungu. Wakati mwingine kuna mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako, ni wewe kumuuliza Mungu, Mungu nini unakusudia? Mungu nipe neema, Mungu nipe amani, maana ako na kusudi njema kuhusiana na maisha yako. Nataka kusema nini? Mambo mengine yanaonekana kuwa disappointments. Mambo mengine ambayo yanaonekana kuwa ya kuvunja moyo, mambo mengine yamekuacha na vidonda vya tumbo, mambo mengine yamekuacha ukiwa mtu na ambaye haujielewi. Kuna mambo makuu na ambayo yanasubiriwa. Kuna jambo kuu lililo mbele yako. Wacha kukata tamaa kutokana nayo na ambayo unayoyapitia, kwa sababu tunajua vizuri zaidi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wewe na ambaye umeokoka, Mungu amekuita na kusudi lake. Wewe na ambao ulizaliwa chini ya jua, Mungu alisababisha akiwa na kusudi. Na hivyo lolote lile linalolitukia katika maisha yako, wacha kujilaumu, wacha kujiua. Wewe subiri Mungu atende hilo kuu na ambalo anataka kulitenda katika maisha yako. Kwa sababu gani? Angalia Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Biblia inasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, wale tuliookoka, mkisha kuteswa, kumaanisha kunayo mateso, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeza. Ameruhusu mateso, Ameruhusu ili atutengeze na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Baada ya hayo mateso atakutengeneza, baada ya kukutengeneza atakuthibitisha na kukutia nguvu. Kwa hivyo ni yeye ameruhusu, lakini ni ya muda tu. Naomi aliteseka lakini kwa muda tu. Ruthu aliteseka lakini kwa muda tu, lakini wote walikuwa katika mpango wa Mungu, na ili Yesu Kristo aje chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, amna haja ukate tamaa, amna haja labda ulilala hali zikiwa nzito, labda umekuwa ukipitia mambo mazito, amna haja ukate tamaa, maana yule anayevumilia, Biblia inatuambia zaidi, yule anayestahimili majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Kunayo zawadi, kuna jambo kuu Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Wacha kuasi imani, wacha kuasi Mungu, wacha kutoroka Mungu, wacha kuwa disappointed na Mungu. Kuna ile kazi njema anayoitenda katika maisha yako, na kuna jambo kuu linalokusubiri pale mbele, kunayo taji linalokusubiri pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati mwingine sisi hutenga mambo na ambayo yanatusumbua, sisi hutenga changamoto, na hivyo unapata wakati mwingine mlango umefungika, umepoteza kazi, wakati mwingine biashara imeondoka, tunakuwa watu na ambao ni wakulaumu, lakini usichojua ni kwamba Mungu ameruhusu hilo na ili akutengeze. Wakati mwingine tutaona sio fair kufutwa kazi, wakati mwingine tutaona sio fair kupoteza hiyo ndoa, wakati mwingine tutaona sio fair kupoteza huyo mume, huyo mke, wakati mwingine tutaona sio fair kupoteza hiyo huduma. Kuna kitu na ambacho umekipoteza, kuna kitu na ambacho kimetukia katika maisha yako, na unasema hakika Mungu haujakuwa fair. Lakini nimekuja kukuambia alfajiri ya leo, yote hutendeka kwa wema, yote hutendeka kwa wema kwa wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Na hivyo nataka kusema nini? Wakati unapomwelewa Mungu, kazi za Mungu, wakati utakapozielewa kazi za Mungu, utakuwa unaingia katika baraka za Mungu. Mungu hupitia mchakato, lazima Mungu akutengeze kabla akufikishe mala anataka ufike, maana mala anataka uwe, kuna responsibility na ambayo hautaweza kuitekeleza jinsi ulivyo. Ndio maana wakati mwingine anaruhusu upitie hayo mambo mazito, na ili yakutengeze, na ili uelewe hali, na ili utakapofika mala Mungu anataka ukue, ukatende kazi yake pasipo na kumwaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunaona mambo na ambayo yamekuwa yamepangwa na Mungu. Kuna mambo na ambayo hupangwa na Mungu na ambayo yanatusukuma tufikie hatima yetu. Ilipangwa na Mungu familia ya Naomi ielekee Moabu, na ili wakarudi na Ruth, na ili Ruth aolewe na Boaz, na ili wazae mtoto anaitwa Obed, Obed azae mtoto anaitwa Yese, Yese azae mtoto anaitwa Daudi, na Yesu anatokea katika kizazi cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Mungu hufanya kazi. Alfajiri ya leo, siku ya leo, usikate tamaa kwa hayo na ambayo unayoyapitia, kwa sababu kuna jambo kuu lililo mbele yako. Kuna jambo na ambalo Mungu amekuandalia. Hatima ni kuu na ambao Mungu amekuandalia iliyo mbele yako, na ndio maana anakutengeneza, ndio maana ameruhusu hayo yote uyapitie, na ili afikie alichokikusudia kuhusiana na maisha yako. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka mfalme mkuu na umejiheshimisha milele yote. Mfalme, wewe uketie juu zaidi wastahili sifa na utukufu. Tunakushukuru siku ya leo kwa kutupa neno lako Baba. Tunakushukuru siku ya leo kwa kunena nasi Mungu wetu, na ili tukaweze na kujielewa Baba. Na hivyo alfajiri ya leo Baba, tunaomba ukatusamee mara tumeishi kununa, mara tumeishi kuasi, mara tumeishi kukimbia, tusipo na kujua ya kwamba ni wewe umepanga yote ulioyapanga tuyapitie, Na ili tuweze kufika katika hatima yetu. Baba, tusaidie, tupe neema Baba. Baba, tupe masikio ya kusikia na kuona, tupe amani, na ili tuweze kustahimili majaribu, maana kunalo taji lililo mbele yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusamee kwa kupoteza amani, tusamee kwa kupoteza imani, tusamee kwa kuacha kukutumainia, tusamee kwa kulalamika. Mfalme mkuu na mtakatifu, na kuanzia siku ya leo tumeshika ya kwamba umeruhusu mengine, maana sisi umetuteua, sisi umetuita, umeturuhusu, na ili Mungu wetu baada ya hayo mateso kidogo uweze kututengeneza, uweze kututhibitisha na uweze na kutusimamisha. Mfalme, pokea sifa na utukufu unapopea watu wako tumaini, unapoinua watu wako, unapojenga imani ya watu wako. Tukuka Mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Mfalme mkuu na mtakatifu, tukuka, jiheshimishe. Siku ya Alhamisi Baba, tuikabidhi mikononi mwako, enda ukatuongoze Baba Mungu wetu, tunapoomba ukatupe neema ya kustahimili majaribu, maana kunayo taji, na ili tukafikie hatima na ambao umekusudia. Mungu wetu, tusaidie Baba, tupe nguvu Mfalme, tuongoze Baba katika yote tutakayotenda. Mungu wetu, walio wagonjwa natangaza uponyaji juu ya maisha yao. Mungu wetu, na ambao wako na mahitaji mbalimbali, kakutane nayo mahitaji kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Alhamisi ya leo tunaendelea na kuomba kwa pamoja, na hii leo tunakuwa tunaombea Mungu atusaidie wale na ambao wamekuwa wakipitia changamoto na ambazo ni Mungu amezipanga, mambo na ambao ni mazito na ambao ni Mungu ameyapanga. Tuombe Mungu akatupe neema na tuweze na kushinda. Tuombe Mungu akatupe na kustahimili hayo majaribu, maana kunayo taji lililo mbele yetu. Kwa hivyo wacha likawe ombi letu, Mungu akatupe mwelekeo, Mungu akatuelekeze, maana wengine tumeishi maisha ya kufunga na kuomba, na ili Mungu aondoe mambo fulani pasipo na kujua hiyo iko katika mpango wa Mungu, na ili Mungu akusukume kwa hiyo hatima yako kuu. Na hivyo siku ya leo tunaomba Mungu afungue macho yetu, masikio yetu, tuweze kuelewa ili tunalolipitia liko katika mpango wa Mungu, na iwapo liko katika mpango wa Mungu, Mungu atupe ustahimilifu, Mungu atupe neema, Mungu atupe amani, na ili tuweze kushinda yote na tuwafikie, maana tumeitwa kwa kusudi lake. Tulioitwa kwa kusudi lake, kuna mambo na ambayo tutayapitia, na hivyo hilo ndio ombi letu siku ya leo tunapokuwa tunasonga kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nakupenda sana. Na hivyo pia unaweza ukatoa sadaka zako, unaweza pia ukiwa na hitaji la ombi, hizi ndizo nambari zangu 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu. Unaweza ukaweka hitaji lako la ombi, tukaomba kwa pamoja, ukatuma sadaka zako, ukaniandikia ujumbe mfupi, ukazungumza nami, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Hadi hapo kesho Ijumaa, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.